Baba, nipe nguvu kushinda hili. Fungua kitabu cha Zaburi ya 118. 118 kuanzia mstari ule wa 5. Oh, thank you Lord Jesus. Katika shida yangu nalimwita Bwana, Bwana akanijibu akaniweka panapo nafasi. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu. Kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa. Haleluya. Haya ni maneno ya ushindi kabisa, si ndio? Hebu sema, katika shida yangu nalimwita Bwana, Bwana akanijibu akaniweka panapo nafasi. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu. Kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa. Haleluya. Ujumbe wangu unasema, e Baba, nipe nguvu kushinda hili. Mtakatifu Mungu wangu na Baba yangu, Elohim Jehova Adonai, ninakushukuru kwa sababu ya neno hili zuri ambalo umenipatia ili kuweza kuwashirikisha watoto wako. Katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwanao mpendwa, ninaomba ya kwamba ukaachilie mafunuo. Nitumie kama chombo cha kunena tu, lakini kile ambacho Bwana umekipanga kiweze kutimia kupitia kinywa cha kwangu. In the name of Jesus Christ, I silence every voice of the enemy. Kuanzia sasa, mtu mmoja anakwenda kuinuliwa kupitia neno lako, anakwenda kufunguliwa kupitia neno lako, anakwenda e Bwana kupewa nguvu kupitia neno lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Aliye na udhaifu anaposikia neno, ugonjwa unaondoka, udhaifu unatoweka kwa jina la Yesu Kristo. Amen and amen. Mwandishi wa Zaburi akasema, katika shida yangu nalimwita Bwana, Bwana akanijibu akaniweka panapo nafasi. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu, kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa. Haleluya, haleluya. Kama Mkristo uliokoka, kuna wakati utafika ambapo utakutana na mambo ambayo yanakuhitaji kusema kwamba e Bwana, nipe nguvu kushinda hili. Sawa. Ukiokoka tu unatangaza vita na ufalme wa giza. Ndio maana kitabu cha Wakolosai 1:13 anazungumza kuhusiana na yeye kutuhamisha kutoka katika ufalme wa giza kutuingiza katika ufalme wa nuru, ufalme wa mwana wa pendo lake. Sawa. Kwa hiyo pindi unapookoka, pindi unaposema nimempokea Kristo, umetangaza vita. Shetani hafurahii, adui hafurahii, mapepo hayafurahii. Sawa. Kwa hiyo shetani atajitahidi sana kuhakikisha maisha yako yanakuwa miserable, yanakuwa ya mateso, yanakuwa ya mahangaiko. Atajitahidi sana. Pindi unapookoka tu utambue ya kwamba umetangaza vita katika ulimwengu wa giza, falme wa giza. Umetangaza vita, na hiyo vita ni kamili na ni halisi, kwa sababu shetani hataki aende motoni peke yake, anataka watu pia wakwenda naye. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu ametuokoa. Haleluya. Ashukuriwe Mungu kwa sababu ametuokoa. Lakini sasa maandiko pia yanazungumza kwenye kitabu cha Timotheo wa pili ile sura ya 3 mstari wa 12. Maandiko yanasema hivi, ngoja nikuonyeshe, nikufungulie hapo. Yanasema, naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Yesu Kristo wataudhiwa. Inamaanisha kwamba you will be persecuted.
Biblia ya Kiingereza inasema you will be persecuted to all that want to live a holy life in Christ Jesus will be persecuted. Manake kuna maudhi utayapokea, na persecution inakuja kwa namna nyingi. Kwa hiyo tunaposema e Baba nipe nguvu kushinda hili, ni kwa sababu maandiko yanatuonyesha halisi kwamba kuna vitu tutapitia, kuna changamoto. Safari ya wokovu si lele mama. Safari ya wokovu si mtelemko. Haleluya. Si mtelezo. No. Kuna mahali utapita, kuna mahali utamhitaji Mungu. Sawa? Sasa nataka nikwambie kuna vitu vinne ambavyo Mkristo lazima uvifahamu. Ipo shida itatokea, mateso yatatokea, vita itainuka, majaribu yatainuka. Ndio maana wiki iliyopita tukajifunza kwa habari ya kushinda majaribu. Mnakumbuka tulijifunza habari ya kushinda nini? Majaribu, namna ya kushinda majaribu. Sasa leo nataka nizungumze na wewe kwamba kuna vitu vinne vya kufahamu unapopitia persecution, unapopitia changamoto, unapopitia matatizo, unapopitia shida, unapopitia taabu, unapopitia kipindi fulani. There is a season you are in. There are challenges you have. There are troubles that you are facing. Kuna vitu lazima uelewe. Cha kwanza nataka nikwambie na nikutie moyo kwamba kuna vita anapigana Mungu mwenyewe kwa ajili yako. Sio wewe unayepigana. Sawa? Sio wewe unayepigana. Vita hii ni ile vita ambayo iko juu ya uwezo wako. Kwa hiyo Mungu anaingia kati kupigana hiyo vita kwa ajili yako. Sawa? Ndio maana ukisoma Kutoka, fungua kitabu cha Kutoka 14, Kutoka 14, 14. Thank you Holy Spirit. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Anasema atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Umeisikia hiyo? Manake hapa sio watu wanaopigana, ila ni Bwana mwenyewe anawapigania. Sawa? Haleluya. Mnanielewa? Kumbukumbu la Torati 20. Andika mstari wa 4. Kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye awaandamaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuwaokoa ninyi. Sikiliza, anasema kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye awaandamaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuwaokoa. Kwa hiyo kuna kipindi ambapo unaweza ukapita, kuna vita inaweza ikaibuka kwenye maisha ya kwako, sawa, ambayo Bwana mwenyewe ndiye anayepigana. It's above you, sawa, iko juu, it's beyond your abilities. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anainuka na kupigana hii vita kwa ajili yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii ni vita ambayo tunasema tunamwachia Bwana. Haleluya. Kuna changamoto utakayopitia, hauna namna ya kufanya, huna kitu cha kufanya, hakuna njia ya kutokea, ni kumsubiri Bwana mwenyewe aingilie kati. Sawa? Nafanye. Na ndio maana hapa tunaona kwamba vita hii Bwana anapigana mwenyewe. Ukisoma Zaburi ya 35 mstari wa kwanza anasema Bwana utete nao na wanaoteta na mimi, pigana nao wanaopigana na mimi. Manake hapa ni Bwana anayeshughulika. I can do nothing. Nimefika kipindi ambacho sina cha kufanya, niko mahakamani, kesi nimesingiziwa na watu wakubwa ndio wamenisingizia kesi, watu wenye nafasi zao, siwezi kushindana nao, sina sauti. Kwa hiyo unakaa chini unasema Bwana, pigana nao wanaopigana na mimi. Hallelujah. You have nothing to do. Huna cha kufanya. There is nothing you can do. Familia imekuja kinyume na wewe. Huwezi kumjibu vibaya baba, huwezi kumjibu vibaya mama, wala kaka, wala shangazi. Unasema hii vita siwezi kupigana, ni vita ambayo Bwana mwenyewe inabidi aingie kati. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini sasa ufanye Bwana anapokupigania?
Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili. Bwana akiwa anakupigania, nini cha kufanya? What should you do? 20 ile mstari wa 14 hadi 19. Biblia inasema, ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi wa wana wa Asafu akajiliwa na roho ya Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafat, Bwana awaambia hivi, msiogope. Haleluya. Hebu sema, natakiwa nisiogope. Anasema wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Mungu. Mstari wa 16, kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kupandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde, mbele ya jangwa la Yerueli, hamtahitaji kupigana vita. Umesikia hiyo? Jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Yehoshafati akainama kichwa kifulifuli, wakaanguka mbele za Bwana. Yuda wote na wakao Yerusalemu wakamsujudia Bwana, na Walawi na wana wa Wakohathi na wana wa Wakorahi wakasimama ili wamsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu sana. Anasema sikilizeni, vita hii hamtapigana ninyi, msiogope wala msifadhaike. Kwa kuna vita Mungu anakuambia hii, my dear daughter, my dear son, usiogope wala usifadhaike. Nitaenda mbele yako, nitapiga hao watu kwa ajili yako. Lakini hawa watu wanatuonyesha nini walifanya? Wakamsujudia Bwana, wakamsifu Bwana. Wakati Bwana anapigana vita yako, wewe cha kufanya endelea kumsujudia Bwana na kumsifu Bwana. Haleluya. Anasema usiogope, anasema usifadhaike, because God is fighting your battles. Haleluya. Kwa hiyo hawa ni watu wa kwanza ambao tunasema vita hawapigani, ila Bwana anawapigania, kwa sababu ni vita ambayo it's too much for you. You cannot handle it by yourself. Hauwezi kupambana mwenyewe. Anasema hili niachie mimi mwanangu. Haleluya. Wacha nionyeshe mkono wangu. Mahali pa Bwana kujidai, mahali pa Bwana kujinadi. Haleluya. Anataka ajidhihirishe jinsi alivyo. Lakini kuna vita ya pili. Hii ni vita ambayo Mungu anakuinulia watu wa kukupigania. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwanza nimezungumza ambayo unakaa kimya, hauogopi, hautaki kufadhaika, Bwana anapigana mwenyewe. Lakini ya pili, Mungu anakuinulia watu wa kukupigania. Tunasoma habari za Petro kwenye ile Matendo ya Mitume sura ya 12 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 10. Wakati Petro ametiwa gerezani, Biblia inasema ya kwamba kanisa lilisimama kuomba kwa bidii kwa ajili yake. Did you hear that? Umesikia hiyo? Kanisa lilisimama kuomba kwa ajili ya Petro. Manake wakati Petro anapitia hili, anapitishwa kwenye changamoto hii, yuko gerezani, Mungu anamuinulia watu wa kusimama pamoja naye. Kuna mahali utapita, you don't have ability to pray. Hauna uwezo wa kuomba, hauna uwezo wa kumtafuta Mungu, hauna chochote kile. Mungu anakuinulia watu kukushika mkono, kwa sababu nguvu zako ni chache. Sawa? Kwa hiyo hii vita aina hii tunasema ni ya Mungu kukuinulia watu. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka 17 kuanzia 8 mpaka 13, wakati Israel wanapigana na Amaleki, Musa alikuwa akiinua mikono yake, Israel wanashinda. Umesikia? Akiinua mikono, utasoma pale kitabu cha Kutoka 17 kuanzia 8 mpaka 13. Pindi Musa anapoinua mikono yake, hope uko pamoja na mimi eh? Anapoinua mikono yake Israel wanashinda, lakini mikono ikishuka wanapigwa. Walichokifanya, kuna mtu mmoja anaitwa Huri na Haruni, wakaenda wakamtegemeza Musa, wakashika mikono, wakamwekea vitu ili mikono yake iwe wapi? Juu. Manake vita akishusha mikono anapigwa, lakini ili vita waendelee kushinda, Mungu akamwinulia watu wakasimama pamoja na yeye. Haruni na Huri wakamshika Mikono, wakamsaidia na vita wakaipiga vyema. Haleluya. Yoshua akawachalaza wale majamaa. It means there are times ambapo unahitaji watu, Mungu atakuinulia watu kupigana kwa niaba yako. Haleluya. Huhitaji kupitia changamoto mwenyewe. Yaani kuna watu tu wanasimama, ndio mtu utasikia anakuambia nakuombea. Ghafla tu amepata msukumo ndani wa kumwombea Peter. Unashangaa anaombea nini? Anaombea ndoa yake, anaombea harusi yake inayokuja, kwa sababu mbele kuna mzigo mzito ambao yeye mwenyewe hawezi. Akifikiria gharama haelewi, akifikiria watu wa kumsupport hawaoni, alafu Mungu anamuinulia watu wa kumshika. Mara ghafla anatokea tajiri mmoja, haleluya. Anasema ukumbi, chakula, nini, kila kitu niachie mimi na suti zenu juu. Manake Mungu anakuinulia watu. Haleluya. Upo mwanafunzi Emiliano amesema huna ada. Mungu anakuinulia watu pale pale chuoni. Unamweleza mtu mkuu fulani hivi, anaelewa shida yako, anasema wewe sikia, utafanya mtihani, don't worry. Manake Mungu amekuinulia mtu wa kukusaidia. You're not fighting by yourself. Sawa. Daudi alivyokuwa akiwindwa na Sauli kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza ile mstari wa sura 20 utasoma Mungu alimuinulia Yonathan. Wakati baba yake Sauli anapanga mpango wa kumuua Daudi, Yonathan akawa karibu na Daudi, akamwambia siwezi kukuficha jambo ambalo baba atakaloniambia. Kama amepanga kukuua mimi nitafahamu. Soma pale sura 20, watu mnaniangalia wengine hamjawahi kusoma hapo. Yonathan alikuwa ni mtoto wa mfalme ambaye ni Sauli. Daudi wakati huo ndio alikuwa amefanya vita kule, amepigana, watu wakaanza kumsherekea. Ameua, Sauli ameua maelfu, Daudi ameua 10,000. Sauli akaingiwa na roho ya wivu. Huyu dogo mbona anakuja na kasi sana? Mbona ana upako kuliko mimi? Mbona anahubiri kuliko mimi? Mbona akifanya touch watu wanaanguka, mimi haitokei? Watu wanamcelebrate. Nakumbuka nilikuwa napata ushuhuda mtumishi wa Mungu mmoja. Actually, let me tell you something. People, watu ni waajabu sana. Wanadamu wana tabia kusherehekea vipawa. Vipawa. Kwa sababu gifts attract men. Vipawa vina attract wanadamu. Vinawavuta wanadamu. Kuna mlinzi mmoja alipata msukumo wa kwenda kwenye maombi, akafunga siku 3. Ametoka siku 3 kanisa moja fulani hivi, sitalitaja jina. Siku 3 kwenye maombi, amejaa imani. Yaani unajua ukifunga Mungu ana amplify imani yako. You are in the spirit. Yaani unakuwa rohoni. Ndio maana tunawasisitiza kufunga. Tumewaambia sio lazima lakini ni muhimu. Sawa? Alivyotoka amefunga, amejaa roho, akapewa mic, alikuwa anataka kuaga kanisani. Wakati anaongea kwa msisitizo, kuna mtu mmoja alikuwa amekuja kilema na magongo. Jamaa akawa anatoa ushuhuda, anasema wakati anaongea msukumo ndani yake kwa sababu ametoka, ana feel power. Akamwambia namna ninavyoongea hivi Mungu leo anatutembelea. Watu wanasema amina. Kwa mfano kama wewe Mungu leo atakutembelea. Wakati huo mchungaji hajasimama kutembea, amini kuhubiri. Watu wakajua anaandaa njia kwa ajili ya nani? Ya mchungaji. Kumbe yeye anasema kwamba leo unatembea, ninavyosema sasa hivi ndio unatembea sasa hivi. Akamwambia sisemei baadaye, nazungumza sasa, utatembea, Bwana anasema. Watu wakaanza. Alikuwa ni mlinzi kanisani, hana cheo, anaonekana wa kawaida, lakini kwa sababu yuko katika nafasi ya kuaga akatumia ile fursa, akamwambia jamaa, simama. Nimesema simama, utatembea. Jamaa anaona aibu kwa watu, huyu leo anataka kufanya nini huyu? Sisi tulijua mchungaji ndo atakuja kuombea. Mlinzi. Jamaa akamwambia simama, inuka. Jamaa anatetemeka, akaona isiwe tabu, sababu watu wanamsubiria yeye, watu wa mama wako wanasikilizia tu. Kama mnavyofahamu Wakristo wengi, lisipotokea aibu leo inatupata jamani, aibu huyu kaka leo. Moyoni kuna kimya kimya, wanasema nini kinatokea? Jamaa akamwambia simama, akamuinua, akasema nimekwambia simama. Jamaa anatetemeka na magongo yake, akamwambia sasa tupa magongo nifuate. Hawezi kutembea jamaa. Anajiuliza nimesema tupa magongo nifuate. Jamaa ikabidi ayadondoshe.
Magongo, anatetemeka. Anatetemeka kabisa hivi. Watu wanasema hii jamaa leo. Jamaa akamwambia nifuate, piga hatua. Ikabidi jamaa apige hatua. Anajitahidi, anajitahidi. Mara pa, mara pa, mara pa, pa, akatembea. Kanisa zima likainuka. Ndio wakaanza kumshangilia Bwana. Haleluya, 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 wa mama na vigelegele na mananili. Wale wale waliokuwa wana mashaka ndani ya moyo. Unajua nini kilitokea? Baada ya ibada kila mtu akamfuata mlinzi. Ah, mtumishi, mtumishi, karibu nyumbani, mtumishi, mtumishi, unajua mtumishi, mtumishi. Umesikia hiyo? Akaanza kuheshimika kama mtumishi kwa sababu kuna nguvu imeonekana, kipawa. That's what men do. Wakishaona vipawa wanaanza kukucelebrate. Na akaambiwa kuwa makini sasa watu kukukaribisha nyumbani. Sema mtumishi, njoo uombee nyumbani kwangu, njoo ule. Mara ya kwanza hakuna aliyemkaribisha. Ndio ujue wanadamu walivyo. Una nini? Haleluya. Unafikiri unaitwa tu kwenye uzinduzi? That's the nature of man. Haleluya. Una nini cha kuofa? Ndio maana ndugu zangu nisikilizeni, package yourself. Yaani jitengeneze, uwe na kitu cha kuofa. Haleluya. Kiasi kwamba mtu akikukosa amekosa kitu. Kuna watu ambao hata wasipokuwepo tunaona hii yani hamna. Hakuna kilichoongezeka, hakuna kilichopungua. Mambo yanaenda, maisha yanaenda. Wewe ni huyo, badilika. Package yourself. Tafute Mungu kwa namna ya ajabu. Mungu atakuheshimisha. Jamaa akatoka pale amewaka moto, akamwambia mchungaji, nataka nifungue branch. Mchungaji akamwambia kijana, bado tulia. Ndani yake anasema nasikia moto, unajua kashaona muujiza mmoja, nasikia moto. Mchungaji akamwambia mwanangu, tulia. Anasema yani unajua pastor, mimi kwa sababu pastor alikuwa hana kinyongo kama Pastor Masanyiwa hapa, ukija kuniaga nakwambia unataka kufungua huduma, haya haya dada, haya kaka, nenda. Akamuita kanisani, akamwekea mikono, akambariki kwa sababu amelazimisha. Akaenda kufungua kanisa. Kafungua. Sasa hivi unajua anafanya nini? Boda boda. Wanamuuliza mtumishi, vipi moto uliishia wapi? Sasa bwana, haya mambo haya. Kwa sababu umepewa kipawa haijamaanishi umeitwa kuwa mchungaji. Hivi vitu vina, una stamina. Una stamina. Una stamina ya kuomba watu 100 waje, afu unakutana na watu wawili. Umetoka kufunga siku 3 na Bwana amekuaminisha kwamba watu watakuja. Umejiandaa na ujumbe wa watu 100, alafu unakutana na watu wawili tu. Alafu watu wawili mpiga kinanda na mwimba praise. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo listen, let me come back. Nilikuwa nazungumza habari ya Sauli na nani? Na Daudi. Namaanisha nini? Kwamba wakati mwingine watu wanapoona vipawa wana tabia ya kuvididimiza, wana tabia ya kuviua, wana tabia ya unakuwa tishio. Bwana Yesu asifiwe. Na hii Mungu atusaidie watumishi wa Mungu. Mara nyingi tukiona watu wana vipawa tunaanza kutishika. Let me tell you something, mimi hanitishi mtu. I know who I am. Hallelujah. Tumeitwa kwa sehemu tofauti, kwa nafasi tofauti. Utasimama kwenye nafasi yako. Baba, kama unapiga miujiza ya kuinua watu kwenye viti, inua. Mimi nikifika kama natia moyo, nitatia moyo. Ndio maana kuna Pastor Benny Hinn na kuna Pastor Joel Osteen. Joel Osteen anatoa hope tu na mega church imejaa. Hafanyi muujiza sana. Simama kwenye eneo lako. Bwana Yesu asifiwe. Kaa kwenye eneo lako. Kama ni graphic, hakikisha unakaa graphic design mpaka wanasema, yani tuna Marekani wanasema kuna jamaa Tanzania tunataka tufanyie kazi yetu. Yani umekaa kwenye eneo lako. Yani umeinvest in your area kwa kiasi cha kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Cha tatu, kuna vita zinakuhusu wewe mwenyewe. Bwana haonekani, watu hawaonekani. Umepiga simu ya kwanza kwa Peter akakwambia niko vibaya. Unamtafuta Kilima anakwambia ndugu yangu, Nitakuja, na hakuja. Unamtafuta Hospitus, anakwambia umesinione nimevaa tai tu mfukoni hapa hapaeleweki. Unasema huko ndani nilijua na Hospitus na atanisaidia. Sema ndugu yangu tunaficha madhaifu. Haleluya. Kwa kuna vita zinakuhusu wewe mwenyewe. Hizi ni zipi? Tunasema ni zile tunasema hamna namna, lazima ukabiliane nazo wewe kama wewe. Hakuna mtu ataingilia kati. Na hata Mungu anaweza akawa kimya. Mara nyingi inakuwa ni mapenzi ya Mungu wewe kupitia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vita zinazokuhusu wewe, lazima ugangamale wewe kama wewe, usimame wewe kama wewe. Mara nyingi vita hizi lengo lake ni kukuimarisha, kukujenga, zinakuthibitisha. Vita hizi zinakupeleka viwango vingine, zinakutengenezea ushuhuda wa kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Huwa tunaita ni shule kwa mwamini, and you don't want to be a dropout in the school of God. Ni shule ya mwamini. Watu wote tunapitishwa kwenye hii shule na Mungu, ambapo Mungu amekaa kimya, kama vile ambavyo mwalimu anavyopita ukiwa unafanya mtihani. Yupo lakini hasemi chochote, na amekufundisha hilo somo. Kwa anapita anakagua, hasemi chochote. Wewe lazima upambane, fanya huu mtihani, maana ukivuka hapa kuna daraja unakwenda, kuna ushuhuda unatengenezewa, unathibitika kwenye imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hizi lazima uende sambamba na neno la Mungu kukabiliana nazo. Yesu akasema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama upendavyo, I mean, si kama nipendavyo, kama upendavyo wewe. Manake kile kikombe ilimpasa akipitie. Kweli Yerusalemu walikuwa wanatafuta kumuua, lakini ikabidi Yesu aende Yerusalemu, anakabiliana na kile ambacho anatakiwa kukitimiza. Ni vita ya kwake, ni changamoto ya kwake, lakini lazima aiface. Hamna namna ya kuikimbia. No way. Bahati mbaya kwa Mungu, ukikimbia darasani, ukirudi unaanzia pale pale. Pale pale. Ukienda we duniani umerudi, na ukiisha kurudi kwa Mungu na miaka 45 unarudi pale pale. Pale pale. Ndio unaanza kujiona mzee, umekulia kwenye wokovu, vijana wanakuja wanakuwa kuliko wewe. Nasema sisi ni wazee bana, sisi tumekuwa kabla yenu. Umekuwa kabla yenu wapi? Wewe bado ni mchanga kiroho. Ulikimbia darasa. Wacha Mungu akufundishe vizuri. Sawa? Ilikuwa ni makusudi ya Mungu yeye aende Yerusalemu. Ilibidi Yesu aende kwa sababu anajua kwamba huko nikienda nitauawa. Kwa kuna vita lazima ukabiliane nazo tu. Haleluya. Samsoni wakati anapigana na simba, Mungu hakuingilia kati. Ilibidi mwenyewe ndo amfanye nini? Amralue. Yaani inaitwa nini? Yes. Right. Shika midomo ile miwili. Kupigana na simba ukamshika midomo miwili ukafanya hivi. That's Samson. Hiyo ni ya kwake. Yusufu pia ilibidi akubali kukabiliana na mengi, sababu ilimtaka yeye aitikie kwa kushinda yote aliyokuwa ameyaleta adui kwenye maisha ya kwake. Kutupwa kwenye kisima, kuuzwa Misri, kusingiziwa kutembea na mke wa Potifa, yote haya akapelekwa gerezani, ilibidi apitie. Kwa tunasema vita hii, changamoto hii, shida hii, this trouble you have to go through. Sawa, ni shule ya Mungu. Wakati mwingine utakosa chakula, utakosa nauli, utakosa ada, utatamani ndugu zako wakusaidie, hawatakusaidia. Na unaona kabisa, mbona mjomba Godfrey ana pesa, mbona anisaidii? Nimemwambia shida yangu. No, Mungu anakufundisha, hiyo ni ya kwako. Pitia wewe kama wewe. Hawezi kunipata hata mtaji wa milioni 2, hakupi. Na usimwone mbaya, Mungu anakupitisha wewe. Ndio maana lazima sasa tutambue hii ni vita gani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo yataenda au yataendelea kukutesa mpaka uamue kuya confront kwenye hii. Nisikilize, kuna mambo yataendelea kukushika kwenye vita ambayo unatakiwa kukabiliana na wewe, yataendelea kukushinda na kukutesa mpaka uamue kukabiliana nayo, kuya confront.
Sikiliza, Daudi alisimama mbele ya Goliati. Unajua alichokifanya? Alimconfront. Daudi alikuwa ni changamoto, alikuwa ni shida, alikuwa ni vita machoni pa watu. Ukisoma Samueli wa kwanza 17:45, maana alijua kabisa hii vita napaswa kupigana mwenyewe. Hakusubiri Mungu aseme chochote. Wakati Goliati anatukana majeshi ya Mungu, hakuna aliyejibu wala Mungu hakujibu chochote. Ikabidi Daudi aingie kumconfront, akasema huyu ni nani anayetukana majeshi ya Mungu? 17:45 inasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliyowatukana. Sikiliza, David made this personal. He made it personal. Unakuja kwangu mimi kwa mikuki na fumo na upanga, lakini mimi nakuja kwako kwa jina la Bwana majeshi, huyu ambaye umemtukana. Aliichukua akaifanya personal. Huyu alikuwa anawatukana watu wa majeshi ya Mungu. Umeona? Akaifanya iwe personal. Yaani hii lazima nikabiliane nayo mimi. Simsubiri Mungu aseme shika upanga, pigana na Goliati, sha, weka kushoto, sha, weka kulia, sha. No, akasema mimi leo wewe kichwa chako nawapa ndege wa angani. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, kuna shida haiwezi kutoka usipo ugonjwa umenitesa sana. No, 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 no. Siwezi kuendelea kukubali kuumwa. Vidonda vya tumbo? No, nakabiliana navyo. You shall not trouble me anymore. Hautanitesa. Sawa? Yaani lazima ufike kipindi unakabiliana. Kuna watu lazima ufike. Nafurahia mjomba wangu mmoja anaitwa mjomba Ruben. Haleluya. Kama anasikiliza hii video atajisikia. Hey, usukumani kule. Haleluya. Nakumbuka kuna kipindi ananiambia kule kijijini wana tabia ya kuchawia watu, ya kuloga watu. Na anawafahamu. Akawafuata akawaambia, akamfuata mchawi akamwambia sikiliza, kweupe mchana, akamwambia wewe najua unaloga watu, siku kimgusa mama yangu na kukata panga. Jamaa hakuwahi kugusa kwenye nyumba yake tena. Alimconfront moja kwa moja. Na guess what? Sio kwamba alikuwa na dawa la nini, no. Aliamua tu kumconfront. Akamwambia unajua unacheza na nani wewe? Sikiliza, shetani anabipu sometimes. Kwa hiyo akikubipu ukitetemeka anajua huyu nachukua. Lakini wakati mwingine lazima umfuate ukabiliane naye. Useme no, hautanitesa. Sitaanguka, nitasimama. Haleluya. Halitanilemea, sitakuwa maskini mimi. Sawa? Yawezekana niko kweli kwenye chumba kimoja au chumba kimoja na sebule, lakini no, sio mahali pangu. Kuna mahala nakwenda. Unaanza kupambana, unakabiliana na hilo jambo. Sawa? Wakati mwingine kuna watu unakabiliana nao face to face kabisa. Unaambia no, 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 wewe don't try. Kabisa. Hiyo ni ya kwako, usisubiri Mungu afanye chochote, ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maadui ukiwaendekeza watakuwa kwa pressure. Nakwambia. Kumbuka Pastor Bosco ananiambia yuko Kenya anahubiri, ananiambia mniombee huko kuna wachawi wengi bana. Naona kuna mtu ameshuhudia amelala amejikuta huko juu ya mnazi. Hey. Nikamwambia angalia usije ukajikuta huko basi ya nyumbani. Hiyo watakuwa wamekuteleport. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati lazima ufike useme nakataa kukabwa kila siku. Yaani wewe ndio kukabwa kila usiku. Yaani mpaka unaogopa kulala hivi. Sababu unahisi unakuwa target. Yaani bora ulale hivi. Na ukilala hivi unakuta wamekugeuza wamekutia roba. Kataa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kila usiku wanakukaba, yaani mtu utakuwa kama umejiunga dozi ya kukabwa kwa wiki mara tatu. Unajua mimi najua Jumatatu wanakuja, Jumatano na Jumamosi kabla ya ibada ili wanidhoofishe. If you don't face this, wataendelea kukusumbua. Shetani bana, unajua ni kama panya. Unajua panya wanavyofanya wale wanaosumbua wale. Mnawafahamu wale panya wanaotokeza siku kuna wageni? Ndio wanapita pale. Wanapita tu kukuumbua.
Haleluya. Ili wamuonekane kama mna undugu vile. Unawafukuza hapo waondoke, wamekuangalia tu hivi mpaka uinuke. Ndio wanaanza kukimbia. Bwana Yesu asifiwe. So the devil is tricky. You have to know how to fight. Sawa? Kuna vitu vingine lazima uviface. Usikubali kuteseka. Kuna mambo mengine uhitaji mchungaji akuwekee mkono. Uhitaji Mungu ashushe upepo wa kisulisuli. No. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vita zingine, kuna changamoto zingine, it's just you, tulisema haleluya. Ni wewe umekaa kimaombi maombi kimaombi maombi, dada, kila siku unaonekana umejaa roho, umejaa maombi, afu unategemea uolewe. Kila wakikuona wana upako. Wanagonga mwamba. Tunaingiaje hapa? Relax. Hallelujah. Relax sometimes. Kila siku Bwana niinulie mtu, Bwana niinulie mtu, Bwana niinulie mtu. Ukikutana na wakaka, haleluya. Jamani. Jamani, wanainuliwa wapi? Wainuliwe saa ngapi? Kila tukija tunapigwa na maandiko tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna zingine unapambana nazo mwenyewe. Kutoka jipige poda nakshi nakshi, haleluya. Amen, eh? Na siku mapendo. Siku nyingine nasema hi. Watu wajue wanaweza wakasogea. Zingine katika vita ya kupigana hizi tunazosema unakabiliana nazo, sawa? Zingine sasa sio vita, sio ya nne hiyo pale pale. Zingine sio vita za kupigana, ila ni vita za kukaa kimya. Bwana Yesu asifiwe. Zingine unapigana, zingine usipigane. Kama ni vita ambayo unatakiwa kuikabili wewe, kuna zingine unainuka kweli, unasema huu unamkabili. Lakini kuna nyingine unakaa kimya. Kuna zingine unasifu tu kama Paulo na Sila. Haleluya. Uko katikati ya changamoto, katikati ya mapito, unajua hii lazima nikabiliane nayo. Kwa hiyo sio kupigana sana, unasema unaamua tu kumsifu Mungu kama Paulo na Sila kwenye Matendo ya Mitume 16:23. Milango ya gereza inafunguka. Haleluya. Kuna wakati Yesu watu wengine alikuwa anawajibu, wengine hawajibu. Wanamuuliza maswali, wengine anakubalia kuwajibu, wengine anakaa kimya. It's simple. Sio kila comment ya mtandaoni wanayokusema vibaya unatakiwa uijibu. Zingine kausha, potezea tu. Lakini ukiona zinakusumbua, mpe nini ile inaitwa block. Piga block. Haleluya. Asikusumbue. Hebu sema block. Haleluya, eh? You don't need to answer every comment. Na kadri Mungu anavyokuinua, kuna watu tu wajinga wajinga wanatoka, hawakujui, hawajazaliwa na wewe, hamjawahi kusoma wote, watakomenti tu baya kuhusiana na wewe. Now you wonder, imetokea wapi? Wanatishiwa na ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usipoteze muda wako na nguvu zako kwa hao watu. Leave them to be. They are naysayers. Wasema mabaya, criticizers, wanaovunja watu mioyo. Ila zingine ni za kukaa kimya. Kama huwezi, kaa kimya. Bwana Yesu asifiwe. Mwache Mungu akupiganie. Wakati Daudi anatafutwa na Sauli, kuna mahali walikwenda wakamkuta pangoni. Daudi alikuwa na nafasi. Sikiliza, Sauli alikuwa anamwinda Daudi. Daudi alichokifanya, akakata nguo yake kidogo. Alafu baadaye akamwambia, mfalme, ningeweza kukuangamiza, lakini sikutaka hivyo. Aliamua tu kukaa kimya. Alikuwa anapigwa vita. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kile ambacho Mungu alikuwa amesema, alichokuwa amempatia. Yaani alichonipatia Mungu kinanifanya napigwa vita. Na sio tu boss, naweza kusema mtu mkubwa wako. Haleluya. Kiongozi wako. Hivi ushakukutana na hiyo vita kanisani? Uko na vita na mchungaji wako, unafanya nini? Uko na vita na kiongozi wako wa cell group, unafanya nini? Mnachuana hivi.
Ndio wale wachungaji ukiwa na kipawa kikubwa kama hivyo cha nanili cha miujiza kama tulivyosema hapa kijana, wanamtuma Mtwara vijijini kule ili asionekane. Haleluya. Asifahamike huko, asisikike. Wanaendelea kukaa wenyewe mjini. Bwana Yesu asifiwe. Ya nne na ya mwisho, zingine unapigana ili kumtetea Mungu wako na imani yako. Sawa. Kuna vita utahitajika kuinuka na kupigana ili kumtetea Mungu wako na imani yako. Kwenye kitabu cha Danieli ile sura ya 3, Meshach, Shadraka na Abednego waliamua kukabiliana na changamoto au kupigana na ile vita kwa sababu walikuwa wanatetea imani zao na wanatetea Mungu wao. Kwa kuna wakati vita nyingine utakubali ulale nje, wamekufukuza kwa sababu umeokoka. Unasema ndio, nitalala nje kwa sababu ninatetea imani yangu. Sawa? Nina defend huyu Mungu. Ninamjua Mungu aliyeniita, ninajua nilichokipokea. Nimepokea wokovu, sijapokea kitu kibaya. Ukiwa duniani hawasemi. Yaani hawasemi wewe kunywa pombe, kunywa nini, hawasemi. Okoka. Wanaanza kusema. Siku hizi angalau watu wameanza kuelewa, wanafamilia wengi, wazazi wengi wanaelewa. Danieli pia ile sura ya 6, Danieli mwenyewe alibidi akubali kutupwa kwenye tundu la simba. Anakabiliana na simba kwa sababu ya imani yake. Kuomba, wanakuzuia kuomba. Mwenye nyumba, nyumbani, yaani unazuiliwa usiombe. Mambo ya kufungua fungua Biblia hapa kwenye nyumba yangu hapana. Kwa kuna vita itabidi uinuke kupigana kwa sababu ya kumtetea Mungu wako na imani yako. Angalia kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18:20 hadi 40. Eliya na manabii wa Baali. Ilibidi Eliya awaambie, sikilizeni, mtasita sita mpaka lini? Basi leo na tuje tujue Mungu wa kweli ni yupi. Kama ni wa kwangu tumfuate, kama ni wa hawa mfuate. Manake ilibidi aingie kupambana pale. Ilibidi awafesi hawa watu kwa sababu anatetea Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile ambaye tumemzungumzia Daudi na Goliati. Hakuingia tu kukabiliana na ile vita, aliona kwamba Mungu wangu anaguswa. See, hawa watu mbona wanamsema Mungu vibaya? I know the God that I serve. Namjua Mungu huyu aliyenisaidia kuua dubu, aliyenisaidia kuua sijui nani kule msituni nilipokuwa nikichunga. Huyu ni nani anayefanya hivi? Utagundua baada ya Danieli kutolewa kwenye tundu la simba, mfalme akasema jamani, akatuma nyaraka akasema Mungu wa kuabudiwa na kuogopewa ni wa Danieli. Unapoinuka na kusimama kwa ajili ya imani yako na Mungu wako, Mungu huwa anajithibitisha. Kama alishuka kwa Eliya moto ukaonekana, hata kwenye maisha yako unaposimama kwa ajili yake ataonekana. Kama alishuka akawa mtu wa nne kwenye tanuru la moto, Shadrach na Meshach na Abednego wakiwepo, hata kwenye mambo yako ataonekana. Ndio maana anasema ujapopita katika maji mengi hautagharikishwa, ujapopita katika moto hautaungua. That's the God we serve. Sasa nilikuwa nakwambia kuhusiana na hii vita. Nilitaka nisimame kwenye hii vita ambayo unapaswa kupigana wewe. Hii ndio vita ya kusema, Baba, nipe nguvu ya kushinda hili. Kuna wakati utahitaji tu strength, stamina za kupita hapo unapopita. Na Mungu hataki kukuondoa hapo, inabidi upitie hiyo vita. Kwa unahitaji tu kuomba stamina, Mungu niongezee nguvu. Mungu nivike ujasiri. Haleluya. Nikabiliane na huyu, niende nikamwone mwenyekiti huyu. Umeona? Nikabiliane na huyu mwalimu. Nikabiliane na huyu dini wa chuo. Haleluya. Nikabiliane na hawa watu. Nivike nguvu. Hebu sema, Baba, nipe nguvu ya kushinda ninalopitia. Haleluya. Naomba usimame.